Huyu Gladys Wanga, Rigathi Gachagua kama angefika Bondo angerudi akiwa alive, si mungemuua? Kama Kalonzo mmoja mlimfanyia madharau akiwa Nyayo Stadium, hata kupewa tu nafasi aongee hakupewa, na mtu ameng'ang'ana na His Excellency Right Honorable Raila Odinga for 15 years, mkamwonyesha madharau. Rigathi Gachagua mngemfanyia nini? Bwana, kama hamtaheshimu Rigathi, mimi nasema hapa ya ukweli. If they are not going to jamii ya Wajaluo, jamii ya Wakikuyu atuendelee na ile uhasama yao ya kawaida, haitawezekana. Gladys Wanga hawezi kukua king kule Nyanza. Hiyo ukumbavu yake anaitwa na Rais William Ruto akuje kurespond maneno ya Kahiga. Kahiga aliongea kama individual, sio Rigathi Gachagua aliongea. Naona watu wanapiga kelele hapo, oh, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alipeana rambirambi zake kwa His Excellency Right Honorable Raila Odinga, na hakuna mahali Rigathi ameongea akisema anasherehekea kifo ya Raila. Watu waachane na Deputy President Rigathi Gachagua. Hatutakubali Rais William Ruto kutumia Kahiga kutoka gavana wa Nyeri ati akuje sasa kugawanyisha jamii ya Wajaluo na jamii ya Wakikuyu. Haitawezekana. And we are not going to allow tribalism to continue in this country. Na sisi tunakumbuka kati ya Wajaluo na Wakikuyu wamekuwa na uhasama mkubwa sana. Sasa saa hii Uhuru Kenyatta amekuwa kule akilia ndugu yake mkubwa. After Rais William Ruto kurealize kuwa Uhuru Kenyatta amebaki kulia Raila Odinga, Uhuru alikuwa anajaribu kumaliza uhasama kati ya Wakikuyu na Wajaluo. Rais William Ruto akaona hivyo akasema hapana, kwa nini Wakikuyu na Wajaluo wakuje pamoja? Akapigia simu wapi? Akaambia ule gavana wa Nyeri eti akuje kusema ati Wakikuyu wanasherekea kifo ya Raila Odinga ili Wajaluo wachukie Wakikuyu. Na si sisi tunataka kusema Rigathi Gachagua hakuna mahali aliongea hiyo maneno, na watu waachane na deputy president na rais. Wewe usifikirie wewe ni mjanja. Hii maneno ya kutuma Gladys Wanga ati akuje kurespond maneno ya Kahiga ainguludi Rigathi Gachagua, unaota mchana. Wakikuyu na Wajaluo hawatai chukiana tena. Hii uhasama yenye mnaweka katikati ili mujibenefit nyinyi politician, it will not work in this country. Sababu tumekuja kujua sisi tukipiga kura tunapiganga kura kwa misingi ya ukabila. Na ukiangalia jamii ambayo inachukiana hii Kenya, Wakalenjin walikuwa wanachukiana na Wakikuyu. Mbona saa hii hawachukiani? Mbona Rais William Ruto anataka kutengeneza beef kati ya Wajaluo na Wakikuyu? Mbona asitengeneze beef kati ya Wakalenjin na Wakikuyu? Rais, sisi tumekuonea 18 na hatutakubali wewe kutugawanyisha ati twende kwa misingi ya ukabila. Hatutakubali hata kidogo. Huyu Gladys Wanga ni mama amekuja juzi, hata hajakaa kwa kiti hata hajamaliza miaka 20 kukuwa MP, kukuwa hata governor. Anafikiria ati sasa yeye anasimama juu ya gorofa anaweza kojoa chini. Mama, acha nikuambie wewe Gladys Wanga, you are nobody. Na hakuna mahali utaenda na hiyo siasa ya ukabila. Raila Odinga hakuna siku kama Raila alimanage kuunganisha jamii ya Wajaluo, kuunganisha Waluhya, kuunganisha Wacoast, kuunganisha Wakamba, kabila zote zilikuwa zinapigia His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, including Wakikuyu. Wakikuyu last election walipigia Raila Odinga 1 million vote. Mama mwingine mshezi ako kule Homa Bay, mama ambaye afikirii, low thinking capacity, anaitwa Gladys Wanga, ati anakuja sasa ati oh, you have crossed the red line, ati wale watu wanashirikiana na Rigathi Gachagua ni maadui zetu. Wacha tukwambie wewe mama, mimi kama Dennis Wanjala ndafanya kazi na Rigathi Gachagua. Kalonzo Musyoka atafanya kazi na Rigathi Gachagua. Fred Matiang'i atafanya kazi na Rigathi Gachagua.
Eugene Wamalwa atafanya kazi na Rigathi Gachagua. George Natembeya atafanya kazi na Rigathi Gachagua. Tutajua wewe kama mkojo yako mahali unasimamanga unakojoa kama inaweza kutugawanyisha sisi. Rigathi Gachagua is a leader in this country and people should respect Rigathi Gachagua. Ile siku yenye mlikuwa mnataka Rigathi Gachagua aende parliament kumoni Raila Odinga, mlikuwa mmempangia bado, mlikuwa mmepangia akifika hapo atekwe nyara afichwe. Ile siku mlimpeleka Raila Odinga kule Kasarani, Riggy G was able to, alikuwa anataka kuenda, bado mlikuwa mnataka kumumpangia mumuumize. Sasa baba alikuwa ameenda Bondo. Rigathi Gachagua kama angefika Bondo angerudi akiwa alive, si mungemuua? Kama Kalonzo mmoja mlimfanyia madharau akiwa Nyayo Stadium, hata kupewa tu nafasi aongee hakupewa, na mtu ameng'ang'ana na His Excellency Honorable Raila Odinga for 15 years, mkamwonyesha madharau. Rigathi Gachagua mngemfanyia nini? Bwana, kama hamtaheshimu Rigathi, mimi nasema hapa ya ukweli. If they are not going to if Gladys Wanga is not going to respect Rigathi Gachagua, na mafala walikuwa kwa nyuma yake, kuna MCA mwingine sijui atoa wapi, MCA ng'ombe, sijui ati Adui Nyang, ako na sura mbaya, anakuja anasema ati oh, ati Rigathi Gachagua akifika Bondo tutamupiga. Mtu wa sura mbaya, wewe unaweza linganishwa na Gachagua?
Robert Alai.
Gachagua ako handsome, wewe mwenyewe uko na sura mbaya, anakaa mangi, alafu anakuja hapa ku lecture Rigathi Gachagua.
Robert Alai. Robert Alai.
Mimi nataka kuambia kina Robert Alai, mkome Gachagua. Gachagua anakaa Robert Alai shiwali. Robert Alai, we kazi yako enda kwa mtandao, tuma hizo kumbavu yako na tumanga kwa mtandao, lakini ninakuambia Rigathi Gachagua si klasi yako. Rigathi anapambana na William Ruto, anapambana na Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua alikuwa anapambana na His Excellency Honorable Raila Odinga. Sasa mende kama Alai na kumbavu ingine MCA ukaita haichaguliwa sura mbaya, inaweza pambana na Riggy G? The deputy president of this country under the constitution of this country meant to be.
Are you getting me? Tuko together? Sasa Gladys Wanga aliongea mbaya, lakini Oburu Odinga alikuja akaclarify kila kitu. Hata Rigathi Gachagua amekubaliwa sasa kwenda Bondo. Kwanza party leader yangu ya DCP Rigathi Gachagua, I want to see you going to Bondo.
Atendaje Bondo ndugu yangu na Luo community through Gladys Wanga wamesema wataki.
Kwani kama mwenye matanga Oburu Odinga ndiye dungu ya Raila Amolo Odinga, toka nitoke.
Yes.
Ndani ameshasema kila mtu amekubaliwa kwenda matanga huko. Kwani Rigathi Gachagua si Mkenya?
Gladys Wanga ndo amesema ndugu yangu kwa press ya jana ndugu yangu.
Who is Gladys Wanga? Gladys Wanga ni kaunti yake iko Homa Bay. Na hata hiyo Homa Bay hana authority ya kumwambia mtu asikanyage Homa Bay.
Ni ODM chair, ni ODM chair lady ndugu yangu Gladys Wanga.
Wewe ndugu yangu, we ndugu yangu, keep quiet niongee ama ongee.
Sana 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 ndugu yangu. Sana ndugu yangu.
Sawa. Mbona unalazimisha na cheo si ya Gladys Wanga? Kwani Kenya ni yake?
Gladys Wanga ndiye amesema ndugu yangu kwa interview jana nini kwa press.
Amesema asu. Amesema asu anatoka Bondo.
Kama ODM chair lady.
Wewe tulia, Isa alisema by mistake. Oburu Odinga na mtoto ya Raila Amolo Odinga alisema wewe unasema Kikuyu asikanyage huko na Oburu Odinga nani mjukuu yake ni mtoto ya Kikuyu. Nani? Kwanza wakisema ujinga kama hizo ni mbaya sana. Walikuwa wanasema kitu kama hiyo na Uhuru Kenyatta bado huko huko. Uhuru Kenyatta ni Mjaluo.
Kikuyu ndugu.
Uhuru Kenyatta ni Mluya.
Kikuyu.
Uhuru ni Mkale.
Kikuyu.
Ni Mkamba. Ni Mtaita. Ni Masai. Ni Mkikuyu. Ama ukwenda Mkwenda. Na alikuwa huko. It means walikuwa wanafanya nini? Raila Junior ameoa Kikuyu. Masaa Gladys Wanga alikuwa anaongea hivyo na bibi ya Raila Amolo Odinga anaona vitu kama hizo. Sensi ama si sensi? Ujinga ama si ujinga?
So Mr. Songo Songo unamaanisha
Wacha na proceed. Kuna vitu zingine anasema hivyo. No nani? Senior Counsel. Unajua ki Senior Counsel ni nani? James Orengo mwenyewe. Ah, you are active in the interview. Nimekubaliana na wewe. Next time nitakufanyia interview. Nitakupea content. Senior Counsel, hiyo masaa anaongea hivyo, Senior Counsel amebeba bibi yake Wambui, wameenda tena kuomboleza tena kwa kaburi ya Raila Amolo Odinga. Na Gladys Wanga anaongea hivyo. Nataka kumwambia Gladys Wanga, Sisi wangu ulifanya mbaya. Kama kitu ni mbaya ni mbaya, lazima tuseme. Unaona? Usiwahi decide kitu kama hiyo. Gladys Wanga, hizi vitu unafanya saa hii will judge you in future. Unanisikia?
Nakufuata ndugu yangu.
Ndugu yangu, kuna vitu zingine tunaweza fanya na si poa. Hapa Kenya tuko na right ya kusupport mahali unataka, so long as si matusi, so long as si ukabila. Ndugu yangu, we are in democracy. Unanipata?
Nakufuata ndugu yangu.
Unanipata vizuri?
Nakufuata. Yes. Nakufuata ndugu yangu, endelea, proceed.
We are in democracy, una support mahali unataka.
Nataka.
Freedom of speech, Raila Amolo Odinga walile.
Alileta.
Sasa lazima tuongee, lakini ukabila tuto na matusi tufanye nini? Tutoe. Ukitoa vitu mgapi? Matusi na ukabila, ndugu yangu, hakuna siku polisi atakukujia akuweke ndani because umefanya kitu mbaya. Lakini ukiapply matusi na ukabila, ndugu yangu, utakula marago.
So Mr. Songa Songa, tukiendelea mbele, kwa ile press ya jana tumemwona Gladys Wanga alisema mtu wote mwenye ana associate na Gachagua ni adui wao.
Kihika si member ya party yetu.
Yes.
Party yetu ni DCP. Kihika si member ya DCP. Hiyo nasema na narudia. Kihika si member ya DCP, ni member ya UDA. Na anamaliza term yake ya pili anaenda.
Yes, as governor.
Hata saa hii gavana ya mtu anakuja kusimama gavana ya Nyeri anajulikana. Na kama wanataka jina yake nitatoa because namjua personal. Ule mtu anaenda kusema si Kihika. Huyu baba ameconfuse ni kama sura yake. Unajua vile sura yake imeconfuse?
Kihika.
Sura mbaya kabisa. Sura ya setani. Ni kama kondoo imetumiwa.
Huyo ni Kihika unaambia?
Kihika peke yake ndio umekubaliwa kutusi hapa Kenya saa hii. Hiyo hata Ruto anajua. Amekubali tumtusi hii wiki yote ni Kihika, ni Kihika. Mtu anataka kumtusi, tusi yeye kabisa. Hakuna mtu mahali utapelekwa.
Huwezi shikwa.
Huwezi shikwa. Huu tumekubaliwa kumtusi. Because alifanya kitu mbaya. Hata bibi yake anamtusi. Mtoto yake anamtusi. Kila mtu anamtusi.
Unamaanisha Gavana Kihika anachukiwa na kila mtu?
Kila mtu. Setani peke yake because alifanya kitu setani ndiye anapenda. Anataka Kenya watu waongee. Sasa nataka kumwambia hivi. Kihika si member ya DCP. Gachagua is a innocent person. Gachagua is a innocent person. Gachagua hajawahi ongea ndugu yangu. Umejua sometime hata kama tunachukia mtu, lakini kuna mahali zingine hatufai hata kutaja jina yake. Yeye pia ni binadamu. Unaona? Gachagua anapenda Raila Amolo Odinga. Hao watu walikuwa wanakosana kisiasa. Sikudanganyi, mimi kitu nimemark, nilikuwa keen sana kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Bibi yake Ida alisema aje? Unaona ule mtu unadhani Raila Amolo Odinga anachukia, huyo mtu anapenda. Unasikia? Watu walikuwa najua hata Raila Amolo Odinga anachukia Moi. Alienda katembelea Moi, alienda kwa matanga ya Moi ama kwenda. Watu walikuwa najua alikuwa anachukia Kibaki. Alienda kwa matanga yake ama kwenda. Watu walikuwa najua alikuwa anachukia Uhuru. Uhuru alienda kwa matanga ya Raila ama kwenda. Na alisalimia Raila. Alisalimia Raila handshake. Watu walikuwa najua alikuwa anachukia nani? Ruto. Ali mpaka akakufa kama kwa broad base. Na Ruto akaenda kwa matanga yake tena akaweka kwa state. Watu walikuwa wanajua Raila Amolo Odinga anachukia Moses Kuria. Masaa Moses Kuria alikuwa amegonjeka, mguu yake ilikuwa na kidonda ng'ambo. Nani alienda kumtembelea? Raila Amolo Odinga. Uliona Uhuru? Uliona wa Ruto? Nani alienda kumtembelea? Sasa mbona wewe unanichukia juu ya politics? Mbona unanichukia? Na mimi nilikuwa nafuata tu steps za Raila Amolo Odinga. Na bado nafuata. Mimi sinanga chuki na sina matusi. Tusiana mambo ya politics, lakini usinikuja na ujinga, oh, unatusi nini, unatusi nini? Kuna swali umeniuliza hapa. Hebu kama hapa again. Ati about Kalonzo, ati kama uko karibu, umejua network yangu pia niko sawa sana. Anasema kama uko karibu na Rigathi Gachagua.
Gladys Wanga alisema hiyo.
Gladys Wanga alisema kama uko karibu na Rigathi Gachagua usifanye nini?
Kama ni rafiki. Chagua.
Nataka kumwambia sisi wangu koma. Sisi wangu sometime nikiona vile unaongea mimi natamani tu hata kulia. Ndugu yangu, our advisors sometime wana mislead our leaders. Ndugu yangu mimi kitu nasema, Gladys Wanga sometime anasemanga vitu zingine mpaka anasema huyu ni msichana yetu alisoma Kisumu Girls. It's a national school. Huyu ni msichana alienda Nairobi University akagraduate. Na anasema huyu si Gladys Wanga nilikuwa najua 2017. Huyu si Gladys Wanga nilikuwa najua kama yeye ni women rep. Sijui kiburi ndiye pesa nimefanya Gladys Wanga ikachange hivi. Sijui kama huyu ni Gladys Wanga ule moja. Gladys Wanga mtu ya kwanza lazima u respect.
Ni Kalonzo Musyoka. Ndugu yangu Kalonzo Musyoka alianza kusimama na Gladys Wanga. Kama kuna mtu alikuwa anajua Gladys Wanga. 2013 Gladys Wanga alikuwa wapi? 2013 Gladys Wanga ulikuwa wapi? Kalonzo alisema Raila Amolo Odinga toso. Kweli ama si kweli? Akampiga. Kati ya Kalonzo Musyoka na Gladys Wanga, nani ameshapea Raila Amolo Odinga kura mingi? Kalonzo Musyoka. It means mahali Kalonzo Musyoka anakula, Gladys Wanga anafaa mpelekee besheni ndogo ya kunawa, hii ya kunawa. Gladys Wanga anambebea besheni hivi na Kalonzo ananawa. In the field of politics, Kalonzo, Gladys Wanga fai kuappoint macho.
Unamaanisha point kidole.
Kupoint kidole hivi afai.
Point
Because hakuna bwana Kalonzo ndiye mtu, bwana ndugu yangu. Kalonzo ndiye mtu unaweza tafuta tu kitu alifanya ambayo huwezi pata kwa hii dunia. Mimi hata sijui vile naweza tusi hata Kalonzo sijui. Sijui utamtusi aje. Kama ni matusi hana. Kama ni ukabila apigi. Kama ni kusupport watu amesupport. Sasa huyu mtu tena mbona hati akitembea na Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua amefanya nini? Walikuwa wanakosana Raila Amolo Odinga kwa kipolitics. Unanipata? Sasa hii kitu alikuwa namwambia mambo ya Kalonzo. I respect tu Kalonzo. Ndugu yangu mimi namwambianga watu wengi, tukua tu wale watu sometimes tukue na utu sana. Mimi sometimes nikiona mtu anatusi Kalonzo, Kalonzo pia hana time ya kujibu mtu. Lakini all in all, Gladys Wanga, sisi wangu, mimi ni Jaluo mwenzako. Chunga mdomo. Mdomo ni mbaya. Watu wanakupenda, lakini wewe ajue one day one time bado Gladys Wanga ni mtu mdogo. Gladys Wanga hajafika 50 years. Unajua hiyo? Gladys Wanga ni 40 something hapa. Hata kama imefika 50 sijui. One day one time anaweza tamani hata kusimama president. Unaona? Na hizi vitu anafanya hivi sasa hii watu watakuja
kumjaji
kumjudge naye. Na alikuwa anataka kuwa running mate ya Ruto 2027. Sasa niulize swali. Ruto amepea Gladys Wanga running mate. Na Ruto ametuma Gladys Wanga Harambee huko Nyeri. Ataenda aje? Sasa hii ni swali. Ruto amempea running mate. Ama Gladys Wanga kuna ndugu yangu sahi kwa governors wa Luoland.
Gladys Wanga.
Hakuna mtu akona mdomo kama Gladys Wanga. Gladys Wanga ni tamu hapa hapa tu.
Unadhani ni kwa nini?
Gladys Wanga, umejua huyu mama alikuwa official. Politics alianza kama nini Kisumu Girls. Huyo mama usicheze naye. Kwa mdomo hivi Gladys Wanga namba ngapi? Namba 1. Gladys Wanga alikuwa noise maker, lakini kuperform alikuwa ana perform mpaka akakuja hapa na university. Unaona? Bwana huwezi enda Kisumu Girls kama wewe ni danda.
True.
Mbona unaniweka kwa mtego? Mimi si fala. Sawa.
Tuendelee ndugu yangu.
Sasa Gladys Wanga ako na mdomo na siasa inataka mtu kuna mdomo. Na betu kuwe na mdomo na vitu unasema vitu sensitive. Unanipata?
Napata.
Sasa Gladys Wanga kitu inaharibu Gladys Wanga ni kukasirika haraka. Ndi inafanya anafanya
Decision making.
decision making ako poor. Unaona mtu kama James Orengo anakaa chini, anajua nikisema hivi na hivi Wakenya watareact hivi. Anafanya decision kulingana na temperature ya politics. Hata mimi kidi songa songa, ndugu yangu, si lazima usome sana ndio ujue kufanya vitu zingine. Hata Solomon hakusoma, lakini hakuna mtu alikuwa wise kwa hii dunia kama Solomon. Aombe Mungu amcontrol mdomo yake. Ya Gladys Wanga. Tunampenda, tunampenda sana. Lakini a control tu mdomo yake. Akisha control mdomo yake, hakuna mtu anataka kupigana na Gladys Wanga. Hakuna. Tunampenda because Gladys Wanga is Kenyan citizen.
Leo tumeona kwa familia, kwa boma la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kumekuwa na ile traditional ya kunyoa familia, alafu at the same kunyoa familia ile mambo ya culture Kiafrika, unaelewa? Alafu na pia huwa tunaona some Kenyans huwa wanasema oh, sijui vimila ni vitu ya kitambo, sijui hataki vimila nini. Na tumeona kama matajiri kama hawa bado wanaona hii mila yetu kitamaduni ni kitu ya maana, lakini hawa watu average people wanadharau mila. Unadhani ni kwa nini, Mr. Songa Songa? Na wale ni matajiri, watu wako na kila kitu, ndugu yangu.
Mila ni mila.
Yes.
Kama wewe si Jaluo.
Anafikiria nini? Mtu kama Mutahi Kahiga Ambaye ni gavana pale Nyeri, kama anaweza toa matamshi mabaya kama hii, ati anasema ati Mungu amejibu maombi yao, ati Mungu amejibu maombi yao, walikuwa wakiomba Raila Amolo Odinga akufe, maana maendeleo inapelekwa Nyanza. Wacha niseme hivi, surely Mutahi Kahiga, wacha nikuulize kabisa kabisa kabisa, uko na akili inafanya? Kama unaweza anza kuongea maneno ya uchochezi kama hii wakati tuko katika kuomboleza, yani unakuja kutukana kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Ye amekuwa kiongozi wa Wakenya wote, na sio Kenya peke yake imeomboleza Raila Amolo Odinga, mpaka mataifa hata za Uarabuni kule, mpaka kule kwa Wahindi, mpaka hata Trump mwenyewe kule Amerika ameomboleza Raila Amolo Odinga. Alafu unakuja unapata mtu mwingine anakaa sura kama chipanzi ati anakuja kutukana pa Raila Amolo Odinga. Sisi tunasema hivi, hii kitu imetukasirisha na imetukasirisha kabisa. Hauwezi kuwa hati sasa unaenda unaitisha kusanyiko alafu unaanza kusema ati tunashukuru Mungu amejibu maombi yetu, Raila Amolo Odinga amekufa. Mimi wacha niseme hivi, na hii sasa tunataka saa hii tunataka kusimama hapa kusema hivi sasa, na hii kitu tunataka kusema hivi, na haturudi nyuma. Kitu ambayo inaitwa cabbage, kitu ambayo inaitwa carrot, kitu ambayo inatoka kwa mtu wa mlima, tumepiga marufuku, hatununui. Tunapiga marufuku kitu ambayo inatoka mlima, hatutanunua. Maana hamtabaki mnatudharau sisi watu wa Nyanza na wa Western, hamtabaki mnatudharau. Tunapiga marufuku kutoka leo, kitu ambayo inatoka mlima, iwe waru, iwe cabbage, iwe sukuma, iwe nini, delemonde, hizo zote tunazipiga marufuku, hatuzitaki. Mtazinunua wenyewe, mtazikula wenyewe. Mumetufika mwisho.
Mna boycott.
Tuna boycott kutoka leo, hatununui, hatununui. Maana mtu kama ai, yani unakuja kuongea matamshi, yani matamshi mabaya hivi. Wewe unajua saa hii watu wako na uchungu, unakaa aje? Huyu Raila Amolo Odinga wenye unaenda kuongea vibaya, yeye ndo ameleta hata uhuru wa kuongea. Hata hiyo kuongea ulikuwa unaongea. Huyu Raila Amolo Odinga yeye ndo ameleta uhuru wa vyama vingi. Alafu wewe mzee mwenye sijui kama uko na akili inafanya, unaenda ati unaanza kutukana Raila Amolo Odinga. Tunakuambia hivi, umechimba shimo kwa kujitakia mwenyewe, na sisi tunajua kabisa kabisa, hata wakati Raila Amolo Odinga alipopoteza pale AU, Rigathi Gachagua yeye ndo aliongoza watu Nyeri wa celebrate kwa kushindwa kwa Raila, na tunawajua. Na ukiangalia Raila Amolo Odinga, mazishi ya ndugu ya Rigathi Gachagua alikuwa pale, lakini unakuja unashangaa, hii ni chuki gani hii? Hata mtu ameshakufa bado mko na chuki na yeye, mko na chuki na yeye. Mimi nataka niseme hivi sasa, saa hii tumechora laini, sasa tumechora laini na hatutakubali, hatutakubali. Na tunasema hii mambo sijui ya kuresign hakuna. Tunataka impeachiwe atoke hapo, na tunataka tumuone ako Kamiti, apelekwe Kamiti. Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, mzee mwenye ana akili, mwenye anafikiria makamasi. Yani unaenda kuongea vitu zenye yani wacha ni ya wewe mzee Mutahi Kahiga, wewe ukajua vile Wakenya tuko na wewe uchungu. Alafu unakuja kusema ati ulikuwa unaongea ati ni wewe ndio ulikuwa unaongea ati si watu wa mlima. Hiyo ni watu wa mlima. Hiyo ni watu wa mlima. Maana wale walikuwa hapo, walikuwa wamekusanyika hapo ukiongea wakicheka, si walikuwa watu wa mlima? Ama mnafikiri sisi ni wajinga? Tunaomboleza na wewe bado unakuja unatoa matamshi ya chuki, matamshi ya kugonganisha watu. Ni watu wa mlima. Hiyo ni watu wa mlima. Maana wale walikuwa hapo, walikuwa wamekusanyika hapo ukiongea wakicheka, si walikuwa watu wa mlima?
Ama mnafikiri sisi ni wajinga? Tunaomboleza na wewe bado unakuja unatoa matamshi ya chuki, matamshi ya kugonganisha watu. Hao Wakikuyu, unajua wako mpaka Kisumu, wako mpaka Western, wako Rift Valley, wako kila mahali wametapakaa.
Donge mae
Umeleta chuki mwenyewe, umeleta chuki mwenyewe, umetaka kugonganisha, na tunakuambia sasa utaibeba mwenyewe. Ni jambo la uchungu sana.
Kwanza monetize.
Ukiangalia Raila Amolo Odinga hata bado hata wiki haijaisha, tunaona pia wengine wanafanya challenge ya mtoto wake, ati kwa sababu hao wameumbwa vizuri, hawana alama, hawana makosa kwa mili yao.
Koro rito ni post ga pile pile. Post. Post nigi views.
Mnaanza yani wacha mimi nauliza, yani surely mbona tunatumia hii mitandao vibaya hivi?
Yes, neno kaka manchi post 1.3.
Unaanza kukosoa maumbile ya Mwenyezi Mungu
Then odhi monetize.
kwa sababu wewe uko sawa, uko sawa.
Ni post.
Wacha nikuambie,
An mara ok monetize because of ok apost original.
unaweza shangaa sana, unaweza shangaa sana, kwa sababu saa hii magonjwa iko tofauti.
Nakawo ga maga lakini ne gidagi. Koro adhi
Hata stroke inaweza kupiga, unaweza shikwa na stroke na ulemee, unaweza hata gongwa na gari, unaweza vamiwa na watu, unaweza gonjeka magonjwa yote na ukuwe mlemavu.
then ibro make sure ni ng'ama ni US connect kode. En obo monetize ni. Kenya pod ok monetize mara through ng'ato ma ni US.
Si ati mnakuja kuanza kwa sababu unaona ati wewe Mungu alikuumba vizuri, hauna alama yote, unaenda kuanza kutukana mtoto wa Raila Amolo Odinga.
Mara
Unajua amepitia mangapi?
pok a monetize.
Mimi nasema hivi, huyu shetani ambaye ameamua anataka kupiga familia hii, familia Oginga Odinga ya Raila Odinga hii, anatekana kemewe sana.
Views to en godo Koro wawach niya, mara ni ise monetize. Monetize nade pok ibedo qualified. Ioro ga nini?
Mara Junior, mara mwingine tena ndio huyu ameanza kutukana, kuongea vibaya kwa Raila.
Ioro ga ineno kama
Yaani mimi nataka niseme hivi, tumekasirika na hii, hatubembelezi, hatubembelezi, na tumesha boycott vitu zote za kutoka mlima, hata mpaka magari zao hizi Ford hatupandi, hatutapanda mpaka hizi Ford, hatutazipanda.
isenyise en ga en ma invitation only. Ineno kaka ondik invite only. Invite only. Koro ma kise request to ka gibro dhi through your page. Ka i qualify to gi monetize. Koro what you should do is this.
Bora kitu inaitwa kutoka mlima, hata nguo zao tununui. Tumesha hata nyumba zao tunaenda kuhama, hatuzitaki.
You do this. Ma here
Muende kwa affordable house.
Tutaenda kwa affordable house zenye Ruto ametujengea.
give me nini? Iluongo nang'o? Ma give me direction what you should do. You should get 10 followers per week.
Tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Kama ni manyani mtaweka ndani muweke, kama ni mende mjaze mjaze, lakini sisi tunaenda kwa affordable house.
You should create 5 new public posts. 5. Then create 3 new public reels.
Tunatoka kwa hizo nyumba zenyu. Sasa tuna boycott kitu inaitwa ya kutoka mtu wa mlima, yani Mkikuyu.
Then auto clip your videos into reels. Learn how recommendation works. Then
Mumeakisha moto yenye hamtaweza.
Ingine tukiongea hivi watu wanatuambia sisi tunaongea uongo, lakini ukiangalia hata ukiangalia ile kitu Gladys Wanga aliongea, anaambia watu wasiende hiyo matanga. Ni unaona mtoto wa nani Junior mwenyewe, Raila Junior mwenyewe anasema kila mtu ako free kwenda matanga ya baba yake, kuomboleza matanga ya baba yake.
Raila Junior. Kuomboleza yani kuomboleza.
Lakini unapata mtu kama Gladys Wanga anakuja kutuambia ati hiyo matanga ati kabila ingine isikanyage kwa sababu mtu mmoja ndiye ameongea. So kumaanisha Gladys Wanga kama alikuwa ni bibi ya Raila Amolo Odinga, bibi ya Raila Amolo Odinga wa pili, huyo ndiye alikuwa bibi ya Raila Amolo Odinga wangapi? Wa pili. Na sasa ukiona hata hizo vitu zenye alikuwa anaongea akikataza watu wengine kwenda kwa matanga, kuna kitu alikuwa anafikiria labda wale watu watakuja kunyang'anya ile mali, alikuwa anafikiria atakuja kugawia hiyo mali, lakini yeye ameenda zero. Kuna kitu pale amepata. Haya, nikirudi ukiangalia juzi baada ya matanga kwa watu kuzika, si ndio? Baada ya Raila kuzikwa, uliona Rais William Ruto vile alizika tu hivi akaondoka akae. Lakini angalia kwa ile jamii yenye Gladys Wanga anakataa ati hao watu wasikanyage matanga wa Kikuyu Wa Kikuyu community, anakataa wasikanyage ile matanga, lakini Raila nani Uhuru Kenyatta alikuwa kutoka hiyo Sunday, Monday mpaka Tuesday, Wednesday ndio kama aliondoka huko, kumaanisha Uhuru alikuwa ameshikilia jamii ya Wakikuyu yote kuonyesha wako pamoja na jamii ya Raila Amolo Odinga.
Kikuyu community.
Lakini mtu kama William Samoei Ruto vile yeye alimaliza shughuli yake na yenye alikuwa amesema, nikikumbusha hapo vile alikuwa amesema nitapeleka mzee Bondo asubuhi na mapema saa 2 atakuwa nyumbani. Ndio tuliona ile siku yenye walikuwa Nyayo wakisema by saa 12 Raila Amolo Odinga atakuwa ako wapi? Siaya. Na hiyo siku hiyo ndio tukakumbuka kumbe ile yenye walikuwa wanasema Saa 2 atakuwa hapo. So Gladys Wanga si mtu mwenye unaweza niambia ati yeye ni mtu anaweza takia jamii ingine mazuri. Hata kuna siku nilikuambia, nilisema hata ukiona hii chama ya ODM, huyu mama kama Raila alienda naye, hii chama haiko, Raila alienda na alikufa ni ODM.
Raila alikufa na ODM na
Kwa sababu gani? Ukianza kuhesabia vyama zote zenye zimekuwa na kila mtu akiondoka, si Moi alikufa na chama yake iko ilienda hivyo. Ukikuja nani Kibaki alikuwa na nani? Sasa alikufa na akakufa na nani? Iko haiko na ni mmoja mmoja ndiye hapo. Ukikuja Jubilee tuko na former president Uhuru Kenyatta, bila yeye aliretire, kama aliretire na chama ya Jubilee hakukuwa nini, haikuendelea. Sasa huyu naye Raila Amolo Odinga vile alikufa, alikufa na chama yake. So Gladys Wanga asijipige kifua akisema ati yeye anaweza shikilia jama ama aseme yeye ni bibi ya Raila Amolo Odinga mdogo, ati achukulie advantage ya kuambia jamii zingine ati sisi msikuje kwa hiyo matanga, ati mkikuja kwa hiyo matanga itakuwa na shida. Kama alikuwa anajua hivyo, angezuia Uhuru Kenyatta asipande kanyaga huko, kwa sababu yeye anafanya hivyo juu anajua vizuri mzee Raila Amolo Odinga alikuwa amemshika mkono, na sasa hivi vile mzee Raila Amolo Odinga ameondokea hii dunia, sasa kuna mtu mwingine atamshika mkono. Mtaona new faces huku Nyanza zikiwa zinasimama mbunge, governor, MP, senator, MCA. Sasa watakuwa wale watu watakuwa wanashikwa mkono. Juu unaona Raila Amolo Odinga anaweza kuwa hapa Nairobi na anapiga simu Chaga anasema, "We Gladys Wanga, amuka kesho kuwe governor." Unajua watu watachituka, watapiga tu, watasema tu ah, huyu amechapi. Akikuja kama siami, nakumbuka 20, I think ilikuwa 2017 akapiga hapa Siaya. Ule senator mwenye alikuwa sijui mbunge, akapiga simu jamaa akiwa analala, huju kuwe mbunge hapa sio, na jamaa akaamka akakuwa mbunge. Na ukiangalia vizuri wale watu wenye Raila Amolo Odinga wamekaa kwa koti ya Raila Amolo Odinga, kwa mfuko ya Raila Amolo Odinga, hakuna maendeleo. Example hata ninaweza kupatia mpaka hapa kwetu, ukiangalia mtu ameona Raila Amolo Odinga ndiye amemshika mkono, so inaweza fanya. So nikikuja nikirudi nikikwambia, ukiangalia kama hii kitu ya leo yenye tunaona au nini, jamii familia ya Raila Amolo Odinga ama ya Raila Amolo Odinga wakinyoa, so walikuwa wananyoana leo.
Yes.
Kama kimila lazima baba akishakufa mnachukuana nini mnanyoa. Sasa swali yangu nataka kuuliza Gladys Wanga juu wewe umejifanya wewe ni bibi ya Raila Amolo Odinga mdogo. Mbona leo sijakuona kwa hiyo picha wakinyoana? Hata wewe sijakuona ukinyoa. Kama wewe kazi yako ni kierere ndio umeweka tu kwa mapacha na hakuna kitu kingine anaweka. Juu kweli watu walikuwa wananyoa, familia ya Raila Amolo Odinga ilikuwa inanyoa. Na yeye mwenyewe mwenye amekuwa na kierere, hakuna hata sijamuona kwa hiyo picha. Kumaanisha huyu ni mang'aa. Kazi yake tu ni kutaka kuharibu ndoa za watu. Kama tungepiga content ya nani ya baba ya Albert, huyu mama huyu Gladys Wanga alikuwa anataka kunyang'anya ule mama huyu bwana. Kweli hiyo tu mimi nasema ukweli, na ni hiyo content nilipiga mara kwanza hiyo wakati waligundua anaendanga huko usiku, ndio nikaenda nikapiga kwa nikasema wacha kunyang'anya bwana wenyewe, bwana wacha kuchukua bwana wenyewe, unaenda aje usiku kwa nyumba kwa boma ya mtu
Za ndani. Unamaanisha Gladys Wanga alikuwa anaenda kwa Baba Albert usiku?
usiku? Na tena si usiku yenye tunasema saa 3 ama anaenda saa 4 huko saa 5.
Na ulijuaje ndugu yangu?
Bwana, wacha nikwambie, Gladys Wanga ni Gladys Wanga. Hata uliona tukianza kuongea hii maneno ya kuongea, hata nani uliona Milo, naitwa Milo Odhiambo. Ila wakati alisimama kwa pale kwa matanga akasema watu wanamuitanga amefika mimi. Ukweli mimi nasema ukweli. Mimi nimesema na hiyo kitu nikasema, na Wajaluo karibu wangenipigia kwa ukuta. Baadaye watu wakaanza kuongea, ikakuwa kwa matanga akasema mwenyewe watu wanamuita amepita mono. Hata Gladys Wanga vile tunaongea saa hii amepita 45 years. Huyo ni menopause ameshapita. So huyo ni kama pia yeye ako kama ile scrap tunachukua tunaenda tunapima. So awache na ndoa za watu. Raila Amolo Odinga alikuwa na bibi yake na bibi yake tulikuwa tunamjua ni Ida Odinga. Na watoto wake wanaitwa Raila Junior, Winnie na huyu mwingine si huyu msichana mwingine, huyu mwingine simjua anaitwa nani. Wasichana wawili na kijana mmoja, na tulikuwa na mzee. So hii naye ya Raila alikuwa anataka kudandia. Alikuwa anafikiria pale hizi mali zote zenye Raila Amolo Odinga ameleta, zile ng'ombe za Waluhya walileta kutoka kule na nini na Tembe ameleta.
Eugene Wamalwa ameleta, alikuwa anafikiria atagawia kama kupelekewa mahari, lakini ameona hakuna mahali, kuna kitu amepata. So swali yenye inabaki kwa Gladys Wanga ni kumuuliza swali moja. Ulikataa Wakikuyu wasikuje matanga. Mimi nikajua wewe ni bibi ya Raila Amolo Odinga mdogo. Mbona ile wakati wamekuwa wana vile walikuwa wana nini? Walikuwa wananyoana. Mbona sijakuona ukiwa hapo? Je, hata ile kuna ile nini ile mzaa anaandikanga kama will mtu kama hizo akiandika. Tujaona pale amekuendorse pale kama sasa yake mdogo. The same same vile walikuwa wanataka kufanya kwa nani, juu ameona milioni 2 zimetoka kwa kina Albert. Akaona hapa tena leo nimeshapata nachukua huyu mzee, naye alikuwa anasikia mzee anaongea Kiswahili ya Mombasa Kiswahili aongei Kiswahili ya kujiumauma, anaongea akasema basi hapa nimepa. So Gladys Wanga si mtu mwenye unaweza weka kwa mwili, anakuharibia ndoa. Na hiyo mimi naambia tu Wajaluo, msione ati naongea vibaya. Gladys Wanga anaharibu ndoa na tena ndiye anaharibu ndoa ya Raila Amolo Odinga. Na tena Gladys Wanga yeye huyu mmoja ndiye alikuwa anataka kuharibu ODM, but uzuri Mungu akasaidia baba Raila Amolo Odinga akaenda na chama yake ya ODM. So mimi sioni hapo ubaya wa Raila Amolo Odinga kuenda na chama ya, sioni kitu yenye inaweza fanya nani Gladys Wanga atakuwe analilia vitu zenye si zake. Ukiangalia Gladys Wanga, hata hii matanga watu wamelia, lakini hali hii matanga Raila Amolo Odinga watu wamelia, lakini hali yeye amekauka tu macho. Alafu kitu yenye ilikuwa inanishangaza, yeye anaangalia tu vile vitu zinakuja, anaangalia tu zile vitu zenye zinakuja kwa boma, anaangalia tu vile vitu zenye zinakuja kwa boma. Yeye hata hana haja ya kuomboleza, yeye kazi yake tu amepatiwa ile opportunity ya kuongea. Hata alikuwa anataka kufungia watu wa opposition wasiongee, alikuwa anataka kufungia hata Kalonzo wasiongee, lakini Mungu ni nani? Ikabidi Kalonzo akaongea, lakini wakafungia Martha Karua. Sasa mimi naambia huyu gavana mwenye aliongea, yeye aliongea kulingana, unajua mtu anakona kitu yenye anaweza ongea, wewe unaweza ongea chenye unataka, lakini kwa matanga ya mtu mimi nasema pia aliongea vibaya, lakini haikuwa sababu ya nani Gladys Wanga ati kuchukulia advantage kwanza kusema Wakikuyu wasiende kwa matanga. Juu yeye akisema Wakikuyu wasiende matanga na Uhuru Kenyatta amekaa huko karibu 3 days 4 days, hata hii ya kunyoana kama alikuwa, kumaanisha hii familia ni familia moja, lakini wao Ruto yeye vile walimaliza, wao walitokanga wakienda. Ndio uliona juzi, mimi unajua ndio niliona juzi Ruto mwenyewe akipeleka Cherargei na sijui na mbunge mgani huyu Alai kwenda kufanya nini? Kufight Sifuna atoke kwa chama ya ODM. Yeye ndiye anaharibu chama, anataka kuharibu chama ya ODM, yeye achukue chama ya ODM kama na Gladys Wanga mwenyewe wako. Kama yeye anajua yeye vizuri, yeye ni bibi ya Raila Amolo Odinga mdogo, mbona hajanyolewa? Hiyo ndo swali inafaa muulize, mbona hajanyolewa Leo?
Leo?
Mbona?